Bwana, umemsikia mgeni rasmi?
Nimemsikia Yusuph Kagoma, ila sina sema Yusuf akaenda. Yusuf akaenda.
Kagoma bana.
Sio Yusuph Kagoma.
Kagoma.
Yusuf akaenda.
Ukiwa una maana gani?
Kaenda alipopataka yeye kwenda.
Yaani kwamba
Alipotaka yeye kwenda kucheza ndio alipoenda. Kule akagoma kwenda kucheza. Na wao ndio wanasema Yusuph akagoma ni mchezaji wao. Na sisi tunasema kule Yusuph Kagoma amegoma kuchezea kule, ila akaenda alipotaka kwenda kuchezea. Hujaelewa mama?
kwa hiyo na mmefurahi kuwa mgeni rasmi kwenye mchezo wa marudiano.
Tumefurahia sana kwa sababu ndio mgeni rasmi. Tumefurahia sana. Kwa sababu
Hebu tupe vitu ambavyo unavipenda kutoka kwa Yusuph Kagoma mgeni rasmi.
Yusuph Kagoma ni mchezaji ambaye tunamjua toka huko alikotoka, ni mchezaji ambaye anajituma, ana kasi, ni mchezaji mzuri kwa kweli, ni mchezaji mzuri. Akiwa kwenye majukumu yake hana masiara kwenye ni mchezaji ambaye alikuwa na kalibi ya kucheza Simba, na ndio maana alichagua kwenda kucheza Simba na wana Simba wanampenda. Ni mchezaji mzuri kwa kweli ujumla, kabla hata hajaja Simba, na ndio maana scout ya Simba ilimuona ikabidi msajili. Ni mchezaji mzuri. Hata mimi niliposikia ametambulishwa Simba nilifurahia, nilijua tumepata mchezaji mzuri ambaye
Na hili la mgeni rasmi ndio limekufurahisha zaidi.
na ndio limenifurahisha, yani limenifanya nikenue kabisa. Sababu nitegemea mgeni rasmi atakuwa ni mtu mwingine kabisa, labda kutoka serikalini au kwenye taasisi fulani, lakini nikakola mwamba aliposema mgeni rasmi awamu hii ni Yusufu akaenda, nimefurahia sana.
Hebu tuambie, una imani kwamba mchezo wa marudiano mtapata ushindi? Wale jamaa wanaonekana ni wagumu kweli kweli, Tripoli hao.
Al Ahly Tripoli Libya ni timu nzuri, kwanza ina wachezaji wazuri, tuliwaona kasi yao, kupiga chenga, skills, ni wachezaji wazuri. Lakini nina imani kwa uhitaji wa Simba kwenda kwenye tournament inayofuata kwenye group stage, ni lazima kwa njia yoyote Simba iende makundi. Ndiyo malengo ya mashabiki na ndiyo kiu ya mashabiki wa Simba kwenda, kwa sababu nikiangalia ile timu ya Tripoli Al Ahly jinsi ilivyo wachezaji wake, na nikiangalia Simba ilivyo kwa sasa, matumaini makubwa tunayo sisi Jumapili kwenda makundi.
Umemsikia mashine ya kuongea namna ambavyo amezungumza kwamba Jumapili wanaume wote nyekundu.
Ni kitu alichokiangalia.
Hapo kama umepoa au Tripoli anakutisha, anakuogopesha.
Hapana, hapana, mimi niko vizuri. Ni kitu alichokiangalia Mediali, na mimi pia ambaye nilikuwa natazama mpira kupitia kwenye runinga Tanzania, ni design fulani ya mashabiki wa Tripoli walijipanga jinsi walivyokuwa wamevaa jezi, na yeye semaji la CAF amekuja nalo. Kwa hiyo anatuhamasisha si mashabiki wa Simba twende tuvae vile, na sisi tunakwenda kutimiza uzuri. Simba ina utajiri wa mashabiki, ukiwaambia jambo lolote huwa wanaitika, na Sunderland pia amekuja na punguzo la jezi. Kwa hiyo kama ulikuwa unaona 45 ni kubwa, 30 13 mwekundu mwekundu watoto wa Kariakoo Msimbazi zinahesabika. Nenda kamnunulie mama jezi na wewe kajinunulie jezi. Jumapili ndo mtoko wa kifamilia.
Kiingilio umekipokeaje cha shilingi 3,000 mzunguko?
Kiingilio cha 3000 sisi tulikuwa tushatoka kwenye kiingilio cha 3000, lakini kwa sababu mechi ya Jumapili ni mechi ya wanasimba na wanafamilia Simba, ni mechi ambayo inalenga kila maisha ya Mtanzania, ili aende sikukuu yake siku ya Jumapili aende aimalizie Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo ni kiingilio ambacho kimemlenga mwana Simba aende aitazame Simba na furahie yeye na familia yake. Maana yake ukiwa na mke na mtoto na wewe 9,000 inatosha. Kwa hiyo wote mtaenda uwanjani, tunakwenda kujaza. Lakini hata kama ingekuwa 3,000 kwa mechi hii tunayohitaji sisi na Waarabu ambao tena washatufanyia ubaya, sisi hatuendi kufanyia ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Wamewapiga waamuzi wetu, wamewapiga wachezaji wetu, wamerusha chupa uwanjani. Tulikuwa tunaona sisi Watanzania tuna maisha hayo. Sisi tunakwenda kuonyesha ubaya ubwela uwanjani, tunakwenda kuwapigia mpira mwingi, warudi na historia. Warudi na historia. Kwa wale wakiwa nyumbani kwao sio watu wazuri, ni watata.
Saa ngapi sasa ile siku ya Jumapili tayari utakuwa umeshafika uwanjani?
Mimi nakaa Chanika saa 1 inshallah Mungu akiniamsha, maana kufika Jumapili ni maamuzi ya Mungu.
Wewe. Ni mechi saa 10, wewe saa 1 utakuwa
Yaani mimi saa 1 Niko Dar es Salaam na nishafika hapa saa 5, mimi niko uwanjani na nishakuwa kifua wazi, kwa sababu sisi tawi la Karume Unstoppable sisi ndio tunaongoza hamasa zote za Simba Sport Club.
Ili uridhike sasa na ushindi, Simba angalau ipate mabao mangapi?
At least tukipata bao zetu tatu zinatosha, zitanipa ushindi mzuri, nitafurahia, lakini bao moja nitajiona sio ushindi mnono. Niwaambie tu mashabiki wa Simba, ni mechi ambayo wana Simba tunahitaji. Kila mmoja anahitaji. Ni mechi ambayo inakwenda kuwa mechi ya ushindani uwanjani, lakini kama mnavyojua Simba ni mzoefu katika mashindano haya. Kwa hiyo Simba anaenda kupata matokeo kulingana na ukubwa wake wa Simba. Ndio maana Simba hajaanzia raundi ya kwanza, Simba ameanzia raundi ya pili kwa sababu yeye ni mkubwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaenda kuonyesha ukubwa wetu sisi na wale kwenye linki za CAF au kwenye viwango vya CAF, sisi na wao ni tofauti. Kwa hiyo tunaenda kuonyesha ukubwa wetu uko wapi. Kwa hiyo wana Simba Jumapili wajae kwa Mkapa, twende tukamgonge goli zetu tatu vizuri sana, tumnyamazishe na tutume salamu. Lakini malengo sio kumfunga Al Ahly Tripoli, malengo ni kuvuka kufika nusu finali. Nusu finali ndiyo kilio cha wanasimba na ndiyo matarajio.
Mpaka huko kwenye shirikisho pia.
Na ukiona Simba ametinga amefika nusu finali, ujue Simba anacheza finali. Yaani ukiona Simba atoka kufika nusu finali, ujue Simba anacheza finali, na ndiyo malengo na ndiyo tunachokitaka sisi.
Kutafuta Uchebe wa Simba.
Sio tanitafuta, inawezekana mimi kama hujanitafuta wewe nikakutafuta. Simba ukiona kesho kutwa Jumapili amefika makundi, ujue Simba anaenda kucheza finali. Hatujafanya usajili wote wa wachezaji unaoona kwa sababu ya NBC. Tumefanya usajili kwa sababu ya kombe la shirikisho, tunahitaji kulileta kabla ijafika 2025.
Umetisha.
Nashukuru sana.